Kumekuwepo na hii taarifa ya kutoweka kwa kijana aitwaye Shadrack Chaula mwenye miaka 24 aliyetuhumiwa kuchoma picha ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sasa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga ametoa taarifa rasmi kuelezea hali ikoje. Taarifa kwa umma. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa inayosambaa katika mitandao ya kijamii kuhusu kutoweka kwa kijana Shadrack Chaula mwenye miaka 24, mkazi wa kijiji cha Ntokela wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya lilipokea taarifa za kutoweka nyumbani kwao kijana huyo Agosti 2 mwaka 2024 majira ya saa 8:30 mchana kutoka kwa baba mzazi wa kijana huyo aitwaye Yusuf Chaula mwenye miaka 46, mkazi wa Ntokela, na limeanza kufanya ufuatiliaji na uchunguzi kuhusu taarifa hizo. Hivyo linawataka wananchi kuwa watulivu katika kipindi hiki linapoendelea na uchunguzi. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa mtu yeyote mwenye taarifa za mahali alipo kijana huyo aziwasilishe kwa njia iliyo sahihi kwa viongozi wa jeshi la polisi ili kufanikisha kuwapata watu waliomchukua kijana huyo. Lakini pia linaendelea kufanya uchunguzi wa kina na litatoa taarifa kwa umma. Sasa hii hapa ni taarifa yake kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga ambayo ilitoa jana Agosti 8 mwaka 2024. Sasa background story kidogo kuhusiana na taarifa hii ni kwamba kijana huyu baada ya kuwa amechoma picha ya rais akawa amehukumiwa kifungo cha miaka 2 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 5. Kifungo hicho kilitolewa Julai 4 na wadau mbalimbali wakaendesha michango mtandaoni na kufanikiwa kupata kiasi hicho cha fedha, na Julai 8 mwaka 2024 fedha hizo zililipwa na Shadrack akawa ameachiwa huru. Sasa baada ya hapo ndo hivyo baba yake akawa ameripoti kwamba mwanaye amepotea na sasa hivi hajulikani mahala alipo.
Get in the know, come on and get with us. We